Sheria. Na mtazamaji wa TBC1, hujambo na karibu katika dondoo za magazeti, ikiwa leo ni Oktoba 17, 2017. Karibu ni kujuze kilichoandikwa katika magazeti asubuhi ya leo. Nikianza na gazeti la Habari Leo, lina habari kuu ambayo inasema Majaliwa wakuu EAC wabana mawaziri. Ni habari ambayo kiundani utaipata katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Habari Leo. Pia kuna habari ambayo inasema ujio wa meli mpya wanukia ziwa Victoria, Oman yaridhia kusaidia utafiti wa mafuta Zanzibar. Ndivyo gazeti la Habari Leo linavyoandika katika ukurasa wake wa mbele. Pia kuna habari ambayo inasema serikali kuongeza umri wa kustaafu. Nikiachana na gazeti la Habari Leo, nikiangazia gazeti la Uhuru, lina habari kuu ambayo inasema mhasibu wa ubalozi Msumbiji kizimbani atumiwa kujipatia dola 150,000 kwa udanganyifu. Pia habari hiyo imeambatana na habari picha ambayo inamuonyesha mhasibu wa ubalozi wa Tanzania nchini Msumbiji Joyce Moshi mwenye umri wa miaka 56 akitoka katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu Dar es Salaam jana baada ya kusomewa mashtaka kugushi na wizi. Pia kuna habari ambayo inasema JPM agiza ng'ombe wanaoingizwa nchini kiolela wakamatwe. Habari hii kiundani utaipata katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Uhuru. Habari nyingine inasema Majaliwa awacharukia mawaziri, ni habari ambayo kiundani utaipata katika ukurasa wa pili wa gazeti la Uhuru. Tizeba asema awatumbua maofisa watatu. Ndivyo gazeti la Uhuru linavyoonekana asubuhi ya leo. Nikiangazia gazeti la Mtanzania, lina habari ambayo inasema Lissu anyanyuka, aanza mazoezi kutoka hospitali Nairobi wakati wowote. Habari nyingine inasema bomoa bomoa yagusa nyumba za ibada. Nikiangazia gazeti la Mwananchi lina habari ambayo inasema kimbunga cha Mangula cha timua vumbi CCM. Pia kuna habari ambayo inasema mabadiliko kituo cha mabasi Ubungo. Kuna habari picha ambayo inaonyesha muonekano wa kituo cha biashara Ubungo ambacho kitajengwa katika eneo kilipo kituo cha mabasi ya mikoani cha Ubungo jijini Dar es Salaam, ujenzi ambao unatarajiwa kuanza Januari mwakani na utagharimu zaidi ya shilingi bilioni 330. Pia kuna habari ambayo inasema Nassari apeleka ushahidi watatu TAKUKURU. Habari nyingine inasema sikufanya uchochezi, nilitahadharisha. Hiyo ni kauli ya Ponda. Na nikiangazia gazeti la Bingwa, gazeti ambalo ni mahususi kwa ajili ya habari za michezo na burudani, linaandika mtambo wa mabao watua Yanga ni yule alopeleka misiba Msimbazi Jangwani, akicheza na ajibu moto utawaka. Pia kuna habari ambayo inasema bao la Okwi la zua balaa Mtibwa Sugar. Habari nyingine pia inasema Mkude afunga mjadala Simba, bosi wa Yanga Sport Club apeta Msimbazi. Gazeti la Bingwa katika ukurasa wa nyuma linaandika msinichuuze Pochettino au ya muziki wa Real Madrid. Pia kuna habari ambayo inasema mchezaji afariki uwanjani Indonesia. Habari nyingine inasema kilichomuondoa Ronaldinho Obaka hiki hapa. Ndivyo gazeti la Bingwa mahususi kwa ajili ya habari za michezo na burudani linavyoonekana katika asubuhi ya leo. Kwa haraka haraka tu nikiangazia gazeti la Habari Leo katika ukurasa wa nyuma linaandika wadai kuzuiwa kumwona Malinzi, lakini pia kuna habari ambayo inasema Lulu aibuka tena kesi ya Kanumba. Gazeti la Uhuru ukurasa wa nyuma linaandika Okwi mashine kubwa, ni kauli ya Mayanja. Pia kesi ya Kanumba, Lulu kupanda kizimbani. Kuna habari nyingine pia bwana Niyonzima agomea jezi ya Yanga. Ndivyo gazeti la Uhuru katika ukurasa nyuma linavyoonekana asubuhi ya leo. Gazeti la Mtanzania ukurasa nyuma inasema Lulu kizimbani tena. Pia kuna habari ambayo inasema Katwila aanika siri kuzibana Simba Yanga. Gazeti la Mwananchi linaandika Yanga Simba gonjwa moja. Ndivyo ambavyo nahitimisha dondoo za magazeti asubuhi ya leo Oktoba.